Dakta mtazamaji, shukran kwa kuendelea kusalia nami na karibu tena kwenye sehemu hii ya jarida. Kwa kawaida ni ya mazungumzo, na kama nilivyokuarifu awali, tutakuwa tunalizamia swala la uandishi na uchapishaji wa vitabu humu nchini na kwenye bara la Afrika kwa jumla. Kumbuka juma hili tarehe 27 hadi tarehe 1 mwezi wa Oktoba itakuwa ni ile warsha ya kimataifa itakayoleta pamoja wadau katika sekta ya uandishi na uchapishaji na vile vile wasomi wa vitabu kutoka humu nchini na vile vile kwenye mabara mengine ama mataifa mengine kwenye bara la Afrika na hata nje ya Afrika kwa jumla, ikiwaleta tu pamoja wadau hawa katika kukongamana na kuweza pia vile vile kununua vitabu kwa bei nafuu. Itakuwa inafanyika hapa katikati mwa jiji la Nairobi. Hayo na mengine mengi nitakuwa na kujuza hapa ndani ya sehemu hii ya jarida, tukiangazia changamoto zinazowakumba waandishi na pia wachapishaji wa vitabu. Nitakuwa namhusisha Moth Pritchard ambaye ni afisa mkuu mtendaji wa Kindergarten Experts International na vile vile pia ni mwanachama wa WAC. Na pia nitakuwa namhusisha Musyoki Muli ambaye ni mwanachama wa bodi ya muungano wa wachapishaji vitabu nchini, yani KPA, ambayo ni Kenya Publishers Association. Lakini kabla ya hayo tuzamie hili ambapo muungano wa walimu KNUT unataka bunge la seneti na lile la kitaifa kubadilisha sheria ya kutoa marupurupu ya walimu kustaafu kwa kipindi kisichozidi miezi mitatu. Wakizungumza katika kongamano la siku mbili katika kaunti ya Makueni lililoongozwa na mwakilishi wa kwanza wa kitaifa wa akina mama katika muungano huu Mercy Kiambati, walimu hawa wanateta jinsi wanavyohangaika, kwani tume ya TSC huchukua muda mrefu kuwapatia malipo yao ya ustaafu.
Has disappeared. Your file is nowhere. Bring something so that your file can be seen. We are saying no and no to that. As we see them today, you can bear with me witness that some of them have taken as many as 5 years before receiving those payments. You see, even they are sneaking our members to other funny unions and even associations without the consent. We are advising you members, make a written appeal through your secretary, executive secretary at the branch level. Let us have those documents forwarded to the head office and we will act upon them as early as yesterday.
Have observed most of the teachers siku hizi wanatumika kama ndio campaign machinery. Na ndio kweli wanajua ndio campaign machinery. When you are campaigning and you are campaigning and you are campaigning for our leaders and ensuring that we get the proper leaders, one thing you must know. One thing you must know ni kwamba make sure that we get good leadership. The reason why we suffer and the reason why unaona watoto wengi wana suffer is because we have wrong leadership kuanzia mwanzo.
Na mtazamaji, sasa tutakuwa